MSN Sports leo tunaenda kuizungumzia klabu ya Mashujaa inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa inashika nafasi ya 15 kwenye msimamo. Imecheza michezo 12, imeshinda michezo miwili, imepata sare michezo mitatu, imepoteza michezo saba, imeruhusu magoli 17 na yenyewe imefunga magoli matano. Nini ambacho tunaenda kukiangalia kwa Mashujaa ni usajili ambao umeufanya, maboresho ya kikosi kwenye dirisha hili dogo ambalo lilikuwa limechukua nafasi kwa muda huu toka mwezi wa 12 tarehe 15 mpaka Januari 15. Ukiangalia Mashujaa wamefanya maboresho kwenye maeneo mbalimbali. Tukianzia eneo la goalkeeping, wamemleta Patrick Montalo, wamemleta Helik Johora, ni eneo ambalo liliruhusu magoli 17. Kwa unaona wamefanya modification kuendana na mahitaji ya kikosi kwenye eneo la goalkeeping. Lakini tukienda kwenye eneo la ulinzi, wamefanya maboresho ya wachezaji watatu. Ameongezeka Mpoki Mwakinyuke, mlinzi wa kushoto, amecheza Mbeya City, akacheza Ruvu Shooting, akacheza EF. Anaenda kuongeza pia experience ambayo yuko nayo, na tukumbuke kuna nyakati alishawahi kuvaa kitambaa cha unahodha huko alikopita. Kwa ni captain material player, yani ni mchezaji ambaye ana haiba ya uongozi. Lakini central defenders ameongezeka Samson Madeleke, Ibrahim Ame. Hawa wote ukiangalia vimo vyao ni wachezaji ambao wana height nzuri, kwa maana kwenye mipira ya juu ambayo Mashujaa walikuwa na, tuseme kwenye ile mipira ya crosses, Mashujaa walikuwa na tatizo hilo. Inamaanisha ameletwa watu ambao wanaenda kutoa tiba ya kutoruhusu magoli ya namna hiyo. Aggressiveness yao, namna ambavyo wanaweza kaingilia waka anticipate matukio, wakajua hapa ni wakati gani wa kufanya heading, wakati gani wa kwenda kufanya tackling, wakati gani wa kufanya delay, wakati gani wa kufanya risk, wakati gani wa kwenda ku rescue. Kwa nadhani ni wachezaji ambao wana ukomavu ambao Mashujaa wameongeza chini ya Balesa. Lakini Samson Madeleke tunakumbuka ametoka kwenye klabu ya Mbeya City msimu huu akiwa kama captain. Faida ya Samson Madeleke, anaweza kucheza kama mlinzi wa kati, lakini pia anaweza kucheza kama defensive midfielder kutokana na ubora ambao yuko nao na akiwa na mpira mguuni. Kwa hiyo nadhani hiyo ni faida ambayo Mashujaa wameipata. Aina hii ya Samson Madeleke ipo kwa Said Juma Makapu ambao yuko pia kwenye hicho kikosi. Kwa hiyo nadhani Baresa anaenda kuongeza wigo ama upana wa kikosi, kwa maana machaguo, unaweza kumtumia mchezaji kwenye eneo hili na eneo lile. Ibrahim Ame hajapata muda mwingi wa kucheza kutokana na injury ambayo alikuwa ameipata, lakini ubora wake hakuna mtu mwenye shaka nao. Tulimshuhudia akiwa Coastal Union, tulimshuhudia akiwa KMC, akiwa Simba Sports Club, akiwa Mtibwa Sugar. Kwa ni usajili ambao unasema usajili mzuri. Eneo la katikati, klabu ya Mashujaa imepiga pasi 1891. Ni idadi ndogo sana ya pasi ambazo timu imepiga, na ndio timu ambayo imepiga pasi chache sana kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa nini? Ni kwa sababu aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza, walikuwa wamejikita kwenye mipira mirefu, kwa maana mpira unatoka kwa defender unapelekwa, haupiti kwenye zile tunasema zile phase zote, kwa maana kutoka kwa goalkeeping build up phase tunaenda kwenye defense midfield, then tunaenda kwenye ushambuliaji. Hiyo style ya uchezaji kwao walikuwa waitumii, lakini sasa hivi nadhani wameongeza watu ambao watawafanya wabadilishe aina ya uchezaji pale ambapo timu itahitaji kubadilisha. Wamemwongeza Omar Abdalla, mmoja kati ya wachezaji wazuri kwenye eneo la katikati akitoka Tanzania Prison. Ubora ambao alikuwa nao akiwa na mpira mguuni, ubora wake wa kupiga pasi fupi, ubora wake wa kupiga pasi ndefu, ubora wake wa kuanticipate matukio, ubora wake wa positioning, kwa maana uwezo wa kukaa kwenye nafasi na kufanya kile kilicho bora ni mkubwa sana. Lakini umeongeza Balama Mapinduzi, tumemshuhudia akiwa Alliance, tumemshuhudia akiwa Mtwivila, tumemshuhudia akiwa Young Africa, Coastal Union, Mtibwa, kwa ana experience ya ligi kuu na ni mchezaji ambaye yuko very determined. Kwa wana faida pia, ni ball carrier mzuri, wana faida ya kwenda kuongeza hali ya umiliki wa mpira kwenye kikosi cha Mashujaa kama mwalimu anataka kubadilisha aina ya uchezaji. Lakini pembeni wameongeza watu kama kina Nyenyezi Juma, wameongeza mtu kama David Richard Ulomi ambao tulimshuhudia akiwa na Alliance, tukamshuhudia akiwa na Ruvu Shooting, tukamshuhudia akiwa na Dodoma Jiji, Al Hilal Omdurman. Kwa unaona wameenda kuongeza wachezaji wenye uzoefu wa mashindano, wachezaji wenye ubora wakiwa na mpira mguuni, kasi wakiwa nayo. Lakini pia wamemuongeza Abdulrahman Musa akiwa Ruvu Shooting, alionyesha ubora mkubwa sana, uwezo wa kukaa na mpira, uwezo wa kupiga cross nzuri ambazo zinaweza kuzalisha magoli, lakini pia yeye mwenyewe uwezo wake wa kufunga ni mzuri sana. Kwa hiyo wameongeza watu kwenye kikosi cha Mashujaa ambao wanaenda kuongeza mamlaka kwenye ndani ya hicho kikosi. Lakini wamemwongeza pia mtu kama RELIANTS Lusajo. Wameongeza RELIANTS Lusajo ambaye nyuma ya John Raphael Bocco kwenye ardhi ya Tanzania, washambuliaji ambao bado wako kwenye mpira, huwezi kuacha kumtaja RELIANTS Lusajo. John Bocco ana magoli 150 plus kwa mujibu wa takwimu, lakini pia RELIANTS Lusajo ana magoli 77. Unaona ni idadi kubwa sana ya magoli ambayo mshambuliaji yuko nayo. Kwa huwezi kuacha kumleta katika washambuliaji bora ambao wako kwenye ardhi ya Tanzania. RELIANTS Lusajo msimu huu amefunga magoli 2, assist 4. Tafsiri yake ni kwamba anaenda kuongeza kitu kikubwa kwenye kikosi cha Mashujaa, ni magoli 9. Kwa hiyo unaona rate ya magoli 9 team, lakini yeye amehusika kwenye magoli 6. Ni rate nzuri, kwa anaenda kuongeza numbers ya magoli kwenye kikosi cha Mashujaa. Na ubora wa Lusajo tunaojua, amesha prove akiwa KMC, amesha prove akiwa Namungo, na ni quality ambayo yuko nayo. Amecheza kwenye viwanja korofi, amecheza kwenye viwanja vizuri. Kwa ni mchezaji ambaye anaenda kuongeza mamlaka kwenye idara ya ushambuliaji ya Mashujaa. Lakini ameongezeka mtu anaitwa Emmanuel Mtumbuka kutoka Stand United. Msimu huu amefunga magoli 8 kwa maana 7 ya ligi, moja la FA na assist 5. Contribution yake ni magoli 13, timu ina magoli 9. Kwa hiyo unaona kuna kitu ambacho anaenda kukiongeza kwenye safu ya ushambuliaji ya Mashujaa. Mbali na hapo, kwenye michezo ya kirafiki ambayo amecheza hivi karibuni amefunga magoli 2 dhidi ya KMC, goli 1 dhidi ya Twalipo. Tafsiri yake amekuwa na numbers nzuri za ufungaji. Lakini pia tusahau kwamba RELIANTS Lusajo pia naye aliweza kufunga goli 1 kwenye hizi mechi za kirafiki. Kwa hiyo wanakuonesha kwamba wachezaji waliosajiliwa bado wana hamu ya kuendelea kuprove kile ambacho wako nacho kwenye dirisha hili dogo. Nyenyezi Juma pia kwenye game za kirafiki naye ana goli. Kwa hiyo unaona kabisa idara ya ushambuliaji ambayo imefanyiwa maboresho tayari imeshaanza kuclick mapema kwenye hizi mechi za kirafiki. Tunasubiri kwenye ligi nini ambacho ataenda kukideliver. Kwa hiyo Bales ana mtaji mkubwa sana wa wachezaji, kwa maana hiyo ana bima, atakuwa anafanya kile ambacho anakihitaji kwa ajili ya kudeliver kitu kilicho bora kwa timu yake. Nadhani sasa hivi atakuwa yeye ndo anadaiwa na management, kwa sababu benchi la ufundi limetimiziwa kila ambacho linakihitaji. Limeongezewa eneo la goalkeeping, eneo ya walinzi, eneo la midfield na eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo nadhani ni usajili bora, maboresho bora, tunaenda kuishuhudia Mashujaa yenye utofauti ndani yake. Of course inawezekana kwamba Mashujaa imesajili wachezaji wengi, wachezaji 12 ni idadi kubwa sana ya wachezaji. Sasa inategemea namna ambavyo mwalimu ataweza kung'amua kikosi chake, namna gani ya kukitumia, lakini hii inamsaidia kuleta machaguo aina ya uchezaji, tunasema style of play, wachezaji gani watafit kwenye style moja ya uchezaji, wengine hawatofit. Kwa nadhani naenda kumpa machaguo mengi sana mwalimu Bales kwenye kipindi hiki cha mzunguko wa pili.